Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems raia kutokea kule Ubelgiji bana amekoshwa na uwezo ambao ameuonyesha kiungo mshambuliaji wake. Hapa namzungumzia Kadabra Ibrahim Ajibu Migomba katika michezo mitatu ya kirafiki ambayo amecheza, huku akienda mbali kwa kuwa anafikiria kubadilisha baadhi ya mbinu zake kwa ajili ya kiungo huyo. Aussems ametamani Ajibu katika ama alimtumia Ajibu katika michezo mitatu ya kirafiki ambayo ni sawa na dakika 270 ambazo Simba wamecheza hivi karibuni wakati ligi kuu bara iliposimama kupisha kalenda ya michezo ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Kiungo huyo alianza kwenye mechi dhidi ya Bandari FC iliyopigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam na mechi mbili dhidi ya Mashujaa FC pamoja na Black Eagles kutokea kule nchini Burundi, ambapo alifunga bao moja dhidi ya Bandari FC. Kocha huyo ametuambia Dream Online TV kuwa kiungo huyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu katika mechi hizo, huku akifikiria juu ya kupangua mbinu zake kwa ajili ya kiungo huyo kucheza. Kwenye mechi hizi tatu nimemtumia katika maeneo tofauti ikiwemo mshambuliaji kamili kwenye mechi ya Bandari FC ambapo nililazimika kufanya hivyo kwa sababu Wilka alicheza naye alikuwa amechoka na nilikuwa na wachezaji vijana kwenye benchi, lakini kitu kikubwa ni kuwa ameonyesha uwezo na ninafikiria wapi nimchezeshe baada ya mechi hizi kupita, lakini pia wachezaji wengine nao wameonyesha viwango vyao na niwapongeze kwa hilo. Hayo aliyasema kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems. Bana alimpanga Ajibu kuwa mshambuliaji mara baada ya washambuliaji wake kutokuwepo na kuwa na wachezaji wengi vijana, nazungumzia under 20 Simba B, ambapo Ajibu alianza kucheza akiwa mshambuliaji dhidi ya Bandari na aliweza kupachika bao moja katika mchezo huo, na hiyo ni mara baada ya Kagere kuitwa katika timu yake ya taifa ambapo walicheza dhidi ya Stars, lakini pia Wilka alionyesha kuchoka, John Raphael Bocco ni majeruhi, hivyo nafasi ama gepu lilikuwa kubwa. Ukitazama Miraji Athumani Shevchenko pia yeye aliitwa na timu ya taifa Tanzania ilipokuwa inacheza na Rwanda, lakini pia walipoenda kucheza na Sudani hapo jana. Hivyo ukawa kuna gepu kubwa sana katika eneo la ushambuliaji walipokuwa wanacheza mechi hizo tatu kubwa za kirafiki. Ikabidi kocha amtumie Ibrahim Ajibu kama striker ama mshambuliaji na sio kiungo mshambuliaji, na ameonyesha kufanya vizuri, hivyo amemfanya mpaka kocha atake kubadilisha mfumo katika kikosi chake hicho kama vile ambavyo wengi wamezoea. Hivyo Ajibu ana uwezekano mkubwa wa kumsababisha kocha aweze kubadilisha mfumo kwa kile ambacho ameweza kukionyesha alipokuwa akicheza michezo hiyo ya kirafiki walipokuwa wamepisha kalenda ya FIFA kuendelea kufanya yake. Walikuwa na takribani mechi tatu za kirafiki, walikipiga dhidi ya Bandari wakaweza kutoka kwa ushindi mwembamba kabisa wa bao 1-0, lakini pia walikipiga dhidi ya Mashujaa na kutoka na ushindi huo huo wa 1-0. Wakamalizia na Black Eagles kutokea kule Burundi wakaweza kutoka draw ya bila kufungana. Nimeona nikusogezee hiyo kwa faida ya kwako. Hii hapa ni Dream Online TV, sauti uliokuwa ukiisikia basi soma na mimi kwenye ID kama Rehema Kavishe. Pia tunaweza kuchekiana katika mitandao ya kijamii Facebook, alikadhalika pamoja na Instagram @RayKavishe. Mimi nikusihi tu usisahau kuacha maoni yako, lakini kama umeipenda hakikisha kwamba umelike, lakini pia usisahau kusubscribe kwani utakuwa unapitwa na vingi. Pia tusaidiane kushare kwa wana kuwajulisha kwamba sehemu ambapo unaweza kupata habari kali kutokea viwanjani na sehemu tofauti tofauti, basi ni hapa hapa Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo langu jina, endelea kujoin na sisi.